Karibu tena katika SemaNaCitizen. Wageni wangu Ruth na Rebecca wamejieleza vizuri tu kwamba wako tayari kwa mapambano ya kutafuta ajira humu nchini. Wana ushindani wa kutosha, ubunifu na uzoefu kutoka chuo cha Deakin kilichoko katika kaunti ya Kiambu. Pengine niulize swali la mwisho mwisho tu kwa kumalizia, na ni swali la kuelezea changamoto kama mlivyokumbana nazo. Kwa sasa hivi mmeona kitu gani ambacho kitakuwa na ugumu katika nyinyi kuanzisha biashara zenu za kibinafsi? Kama vile usema Rebecca kwamba umefanya outside catering, kwa hivyo umeweza kuona biashara inaendeshwa vipi. Je, unaona ukiingia katika soko la wewe mwenyewe kuwa na ajira yako mwenyewe, kitu gani utafanya tofauti? Na pili, umeona ugumu uko wapi katika kuanzisha biashara mwenyewe kama mwanafunzi na mtu anayeanza biashara kwa mara ya kwanza?
Okay. Ugumu wa kuanzisha biashara na iendelee vizuri, moja ni fedha. Fedha, kama huna fedha zenye zinatosha, yenye inatosha, itakuwa na ugumu sana. Juu biashara ikiwa mpya, lazima kuwe na ups and down. Na kama serikali for example inaweza tupee fedha fulani, waseme hii fedha tutakuwa tunatumia hivi, for example tunachukua kama ikiwa loan, then juu tunataka ku assist the youth, sasa ni serikali inataka itusaidie, so na sisi ndivyo tusaidike. Tukichukua hiyo pesa ama kiwango fulani ya pesa, hatutarudisha na interest because
Utakuwa hujafaidika.
hutakuwa umefaidika. So kama wanaweza tupea pesa yenye haturudishi na interest, yes, tutarudisha pesa but isikuwe na interest.
Kwa hivyo riba isiwe inatozwa. Naam. Kwa kifupi mwisho tu kwako wewe, je, ukianzisha hii biashara na isiweze kuwa na ufanisi, isiweze kunawiri, je, utajihisi kwamba urudi nyuma utafute ajira ama utajikakamua kivipi? Kwa kifupi tu.
Itategemea imefikia wapi. Kama kabisa naona haitawezekana, nitaenda tu kwa industry because niko na skills, niko na knowledge, so nitajaribu kitu ingine, na nikiona bado hiyo kitu haitakuwa on my benefit, nitakazana tu na hii biashara yangu.
Bila shaka tunakutakia kila laheri. Ruth, kwako wewe, kuna mmoja kwanza hapa studio na anauliza bomba jacket kama hii unauza shilingi ngapi? Maanake nafikiri yuko tayari kutoa hela. Mshahara hujaingia lakini nafikiri amejipanga tu, yuko studio, yuko amejipanga sehemu nyingine. Ni mmoja wa wanasa sauti kwetu, anauliza bomba jacket pesa ngapi, na ikiwa unaweza kumwachia muelewane masuala ya fedha
Kama itamtoshea nitamwachia.
itakuwa ni pesa ngapi? Kwa hiyo kama hizi unashona pesa ngapi, na kwa nini unauza kwa fedha hizo ambazo unauza?
Aya,
Inua tu ile watazamaji, unajua nafasi yako ya kuonyesha uweledi wako.
kama hii ni 2,000.
Naam. Mamu, hii nafikiri ni ndogo sana kwako, haiwezi kutosha. Hii ni 2000. Sijui kama Omase inaweza kumtosha. Mikono yake ni mirefu, kwa hivyo inaweza kumtosha pengine. Inachukua muda gani kushona hii, na ukikuta kwamba soko limekuwa gumu kuanzishia biashara kama alivyomuuliza Rebecca, umejiandaa kivipi?
Okay. Inachukua approximately 2 hours na kukamilisha
Kushona na kuikamilisha. Naam. Na yote inaanzia kupima mtu na kumaliza.
na kumaliza.
Naam.
Aya, then if kwa industry kukikuwa na challenges, I'm not planning to get out of the fashion industry.
Bado utazamia hapo hapo.
Bado nitakuwa kwa the fashion industry.
Je, utaamua kuajiriwa ikiwa yako biashara haijanawiri?
Ah, hapana, I'll just do something else, but self-employment, like naweza fanya interior design pia, 'cause sahii niko kwa nguo full time. Naweza fanya interior, event planning and so on, but bado ni remain kwa fashion industry.
Naam. Swali langu kwa mwisho ni kwamba mlikuwa na nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu pengine. Kitu gani kikafanya mkajiunga na Deakin College ambayo ni chuo cha kiufundi kuweza kufanya masomo tu kwa miaka miwili? Kwa kifupi tu kwa kumalizia, Ruth.
And the reason nilienda Deakin, it's because it's a technical school and all I wanted is something that naweza get employed, naweza jiemploy.
Inakupa ufundi wa kutumia mikono yako na akili zako. Naam, na moja kwa moja unapotafuta ajira. Kwako je, Rebecca?
Pia kwangu nilijoin Deakin kwa sababu for one, najua they concentrate so much on the technical courses, so nilijua concentration ya walimu yote itakuwa kwangu.
Okay.
So I'll get a lot of skills, I'll get a lot of knowledge.
Naam, Ruth na Rebecca nasema asante sana kwa kuja na kutupatia mawili matatu kuhusiana na masomo mnayosoma, na kila laheri kwenu katika kutafuta ajira punde tu mnapomaliza masomo yenu, na vile vile kila laheri kwa mitihani yenu. Mtazamaji, wageni wangu hawa watakuwa wanaondoka kwa kifupi, lakini nitakuwa na wageni wengine, mume na mke pamoja na mwalimu kutoka chuo cha kiufundi cha NIBS kilichoko barabara ya Thika, kuweza kutufahamisha vile vile wamejiandaa vipi katika masuala ya kutafuta ajira, au pia wao wenyewe wanaona wako ngangari katika kujitafutia ajira wenyewe ama kujianzishia biashara. Kabla ya kufanya hivyo, lakini tupate maoni kutoka kaunti ya Bungoma. Vile vile tunajumuika na baadhi ya vijana kuzungumzia swala hili kuhusiana na ajira na vile vile hali ilivyo katika vyuo vya kiufundi.
Ukiangalia siku hizi vijana wengi wanatafuta kazi ya boda, lakini boda ni kazi unaweza fanya mwaka mmoja. Kiafya haitakuruhusu kufanya miaka mingi. Tafuta ujuzi ambao utakusaidia kujitegemea. Changamoto nyingi tunazokutana nazo ni za kijamii. Wazazi hawajaamini kwamba serikali inasaidia wanafunzi kusoma. Kwa hivyo kwa wazazi ningependa kuwaomba, patia vijana moyo wa kukuja kusoma. Ukiona ameanza biashara, angalia ile biashara yenyewe amependa, mwambie aende asomee hiyo biashara, impatie moyo ya kufanya na ujuzi wa kufanya hiyo biashara hata zaidi.
Technical education ni courses mzuri ambazo wanafunzi nahimiza wanafunzi wafanye. Tukienda kwa hii the big four agenda ya president ambayo amesema tufanye, wakisoma hii masomo itawasaidia na itasaidia nchi tuajiri watu wengi na nchi iendelee mbele.
Nafanya course kwa jina inaitwa General Agriculture, na nilikuwa inspired kufanya hii course kwa sababu ninajua Kenya saa hii, kwa upande wangu mimi mwenyewe kibinafsi, kazi ni ngumu. Sasa mimi nataka tu nifanye hiyo kazi na niingie tu into farming. Alafu pia hii course ni wide. Si ati unaweza tu kupata kazi kwa industry ama ukuwe mwalimu, unaweza jiemploy ama unaweza branch kidogo uende KTTC ama uende university na unaweza kuwa hata mwalimu.
I want to achieve many things involved in working in Nandi County Department of Agriculture, in the determining of food insecurity and other things. Largely, I majorly want to diversify in various areas, probably in reducing of food insecurity and trying to make food abundantly.
Mi nilisomea agriculture, general agriculture, na kazi mingi iko. Wakulima wanahitaji kupewa mafunzo kuhusu juu agriculture.
Tuna hustle huku na huku kutafuta kazi, lakini vile hatujapata opportunity, na ningependa kwamba ningepewa opportunity ni exercise my profession as a salesman. Ningefanya kazi yangu kwa uaminifu, nifanye kazi kulingana na vile inatakikana na nifate kupata experience ile kitu nilikuwa nimesomea.
Naam, kutoka huko Kapsabet hivi sasa naarifiwa tuelekee katika kaunti ya Kajiado kama sikukosea, tuungane na mwanahabari wetu Nancy Kering. Vile vile anazamia mada yetu ya leo, vijana wamejiandaa vipi kutoka vyuo vya kiufundi na vile vile taasisi anuai katika aidha kutafuta ajira ama kujiajiri wenyewe.
Angazia masuala ya kiufundi katika shule hili.
Kwa majina naitwa Charles Kamau. Mi ni mkuu wa hii kitengo cha mechanical department, na hiki kitengo tuko na sehemu mbili, tunafunza mechanical engineering na automotive engineering kwa level ya diploma, craft na pia artisan.
Kwa maoni yako, kwa nini wasichana wako kwa kiwango ya chini sana kuliko wanaume?
Nafikiri kwa jamii zetu masomo ya kiufundi haijazingatiwa vizuri sana wasichana, na tunajaribu kuwashawishi wakuja kwa hizi courses ndio pia waweze kuendeleza hii nchi yetu.
Ninaweza ambia vijana, kwa chaguo yako yenye umechagua wewe kufanya, kama ni hii course ama hiyo ingine, borake tu uko na maono ya maisha yako.
Utabahatika tu na utafanikiwa.
Niliingia hapa mwaka uliopita and nikachagua hii course ya uhandisi wa magari, manake ningetaka wakati nitakapohitimu angalau nifungue kiwanda changu cha uhandisi wa magari, ndivyo niweze kuelimisha wengine kuhusu uhandisi wa magari. Yeah.
Labda unaona kama vijana wa nchi yetu wanalaumu kwamba hakuna ajira. Kuna wale ambao wanataka kwenda universities wasomee white collar job.
Yes.
Una advice aje?
Okay. Kwa vijana ambao wanasema hakuna ajira, ajira iko. Ni vijana wasome, wapate hiyo knowledge, alafu watafute kazi. Kazi haijawahi kosa, kazi iko.
Iko ina wanawake wengi, iko na watoto wadogo, female ni wadogo sana. I encourage you mfanye course, ni mzuri, ina manufaa mingi.
Katika technical institute ama hizi vyuo vya ufundi ni kuwa ya kwamba zinahusika na hesabu sana sana na mambo ya engineering, na kama tunavyoangalia hata upande wa secondary school, wasichana huwa wanaogopa masomo ambayo yako na hesabu na iko na engineering, na hiyo pia inachangia idadi yao kuwa dogo katika chuo hizi za.
Sio kila mtu anaangalia mambo ya white collar jobs. Wamejua that hata hii pande ingine ya jua kali na skills iko na faida sana, na ni wengi sana wangetaka, hata wengine wanapata marks hata za kwenda university, lakini wanaona afadhali wakuja wafanye hii kosi ya ufundi, sababu ni kitu unaweza ukajipatia kazi nayo, unaweza ukafungua workshop yako immediately na uendelee na mambo yako na upate pesa mingi sana.
Naam, kutoka Kajiado tuelekee katika eneo la Mashariki, tuungane na mwanahabari wetu Enoch Musui. Vile vile amejumuika na baadhi ya wanafunzi kutoka Machakos kama sikukosea, kuweza kutuarifu wamejiandaa vipi katika ulimwengu wa kutafuta ajira au kuanzisha biashara zao wenyewe.
Barabara kabisa, nimekupata vizuri. Leo tumetembelea shule ya ufundi ya Uwezo College hapa mjini Machakos, ambapo tumeongea na wanafunzi kadhaa kuhusu zile course wanafanya na venye zinaweza kuwasaidia kimaisha.
Kwa majina naitwa Roda Mutuku, nasomea Uwezo College, nafanya course ya cosmetology, na hii course nimeichoose cause iko na advantage mingi za career advantages, cause ukisomea zile kazi za ofisi hautapata kazi haraka.
Nilichagua kufanya kozi ya hospitality and food and beverage sales and marketing craft 1 kwa sababu hii course hapo awali ilikuwa inatambulikana kama kosi ya wanawake peke yao, lakini sisi kama wanaume tukaona tujiunge nao tuweze kufanya hiyo course ambapo mtu anaweza akajiajiri.
Nilichagua catering juu ni passion yangu, is something that is out of my passion, na ni kosi mzuri ambao inafurahiwa na watu wengi.
Kazi zinatokea kila saa. Hii si kazi ya kutegemea ati uende uajiriwe ufanye kazi. Tena kuna kosi unapata unafanya kosi, uko pale nje unangojea uajiriwe, baadaye unazeeka kaa hujaingia job.
Hao tumeongea nao walikuwa baadhi ya wanafunzi kutoka shule ya ufundi ya Uwezo College mjini Machakos, ambapo wanafanya course kadhaa za kujimudu kimaisha. Nikiripotia Citizen TV kutoka Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Enoch akiripoti kutoka Machakos. Mtazamaji, tunaendelea na mada yetu ya leo. Hivi sasa najiunga na mwalimu mmoja wa wahadhiri katika chuo cha kiufundi na masuala ya kibiashara kinachofahamika kama Nairobi Institute of Business Studies ama ukipenda NIBS. Kiko na makao yake katika barabara ya Thika kama sikukosea, lakini matawi yako sehemu tofauti tofauti tu, si hapa jijini Nairobi bali hata ukiingia katika kaunti ya Kiambu nafikiri unaweza kuzipata.
Ndio, ndio,
Bwana Alan Jenga, pengine tueleze kama mwalimu, kwanza kabisa umuhimu wa vyuo hivi vya kiufundi ambavyo vinatoa nafasi moja kwa moja kwa wanafunzi kujifunza masomo mengi ambayo ni ya kiufundi, masomo ambayo yanawapa nafasi kufahamu kazi za sulubu ambazo wengi wanaziona.
yes.
Umuhimu wake ni nini?
Shukrani sana Nimrod. Niseme hivi, hapo mwanzoni wakati Kenya ilipata uhuru, kulikuwanga na shule nyingi sana ama kulikuwanga na chuo cha kiufundi nyingi na pia chuo cha anuai kama Kenya Polytechnic, Mombasa Polytechnic, Eldoret.
Polytechnic, naam, naam, naam.
Lakini Wale walikuanga, zile kampuni zilikuanga huko, unaona wanataka sana kuchukua wale wanafunzi ambao wamehitimu katika chuo cha kiufundi kuliko wale walikuwa wanatoka university.
Naam.
Sababu kuu ni kuwa wale walikuwa wanahitimu kutoka chuo cha kiufundi ama chuo cha anuai ni kuwa walikuanga na skills ama ujuzi, na wanakuwa kama ile tunaweza ita kwa Kiingereza ama kwa Kimombo plug and play.
Naam. Tayari. Naam.
Yule mwanafunzi anatoka pale na anaenda kufanya kazi, na kwa hivyo yule amemwajiri anaona matokeo immediately.
Na amemwajiri kwa sababu fulani, kwa kazi fulani.
Ndio sababu pale wanafunzwa skills compared na wale wanaingia university wanaenda kusoma somo labda la theory. Kwa hivyo wao wakiingia pale ndio wanaelewa principle, lakini hawawezi wakafanya. Kwa mfano ukiangalia engineer ametoka university na technician ametoka chuo cha kiufundi, hauwezi ukawalinganisha. Yule atakwambia hii uko supposed kufanya hivi na hivi, lakini yule ametoka chuo cha kiufundi ni kufanya yeye mwenyewe.
Naam. Bila shaka ni tofauti nzuri umeleta, na ni swali ambalo nataka nikuulize. Kuna mwingine pia akahoji kwamba huyu ambaye ametoka chuo cha kiufundi hana uzoefu mkubwa kwa kuwa amesoma kwa miaka miwili. Maanake vyuo vingi vya kiufundi vinatoa mafunzo ya miaka miwili. Vyuo vikuu utaambiwa kwamba mtu amesomea kama ni uhandisi kwa angalau muda wa miaka 4. Sasa kuna tofauti ya uzoefu na uweledi ama jambo la kuelewa kazi.
Ndio naelewa hivyo, na ni kweli ukiingia university unasoma 4 years kama ni engineering.
Naam.
Ukiingia technical training ama chuo cha ufundi unasomea 2 years ikiwa ni craft certificate na 3 years ikiwa ni diploma.
Naam. Diploma.
Lakini ukiangalia kama syllabus ile mwanafunzi akiingia kusomea somo la diploma ana cover, na yule ameingia kusomea somo la engineering pale university chuo kikuu anasoma, hiyo syllabus ni tofauti sana, sababu yule anasoma na anafanya inaitangwa theory na practice.
Chuo kikuu. Naam. Naam.
Lakini pale university unasoma theory peke yake. Na pia ukisoma kama ni 2 years unasoma diploma 2 years, uko supposed kwenda attachment kabla uhitimu kuwa wewe umepewa hiyo diploma yako. Ndio pale university pia unaenda, lakini unaona unaenda kwa ofisi na yule naye anaenda kazini, anaenda pale kama ni mjengo, kama ni engineering unaenda kwa mjengo yenyewe. Kwa hivyo wewe uko na ile uko na unaelewa vizuri kama ni mambo ya stima. Kama ni mambo ya stima unaielewa, si kuchora peke yake, unaelewa kuchora na pia ukipewa nafasi ya kufanya unaweza ukafanya.
Fanya. Naam. Tueleze sasa hivi wanafunzi ambao mnawatayarisha pale NIBS kwa mfano, wengi mnawatayarisha kutafuta ajira ama mnawatayarisha kujitafutia ajira wenyewe za kibinafsi, yani mtu kuanzisha biashara yake?
Ndio NIBS Technical College, mwanafunzi akiingia pale kutoka mwanzoni, sisi tunataka mwanafunzi aelewe NIBS, tunataka ukue plug and play. Ukitoka pale si uende ukaradarada Nairobi kutafuta kazi, ni uende wewe mwenyewe huo unafanya kitu, wache hii kazi ikupate kama wewe mwenyewe umejiajiri. Na kunao wanafunzi na pia wataongea pale, kama ni somo la catering and accommodation, wanapewa nafasi ya kupika. Ukiingia kama ni semester ya kwanza, uko na nafasi ya kujiunga pale, kwenda pale kitchens zetu, unasoma. Kama unasoma somo la upishi, unafunzwa vile unaingia mwaka wa kwanza unaanza kupika mpaka kama ni diploma unafanya 3 years, unamalizia pia ukipika. Kama ni service the same, kama ni laundry the same. Ukitoka pale si lazima uende ukazunguke kwa hoteli moja ukienda lingine kutafuta kazi. Pia wewe unaweza ukaanzisha kampuni yako ya outside catering. Kama ni wale wanafunzi wanasomea kama ni engineering, let's say somo kama artisan in electrical installation. Artisan ya wale ambao hawakupata ile grade ya kuingia labda somo la certificate ama diploma, ni grade ya E ama grade ya D minus. Yule mwanafunzi akitoka pale ako na toolbox yake. Kesho yake unaenda kwa mjengo kutafuta kazi, si mambo ya ama wewe mwenyewe unazunguka nyumba ukiuliza kama labda kuna kazi ya stima ukafanye, sababu wewe unajua kuunganisha, kama ni hizo waya unajua kuziunganisha, kama ni installation kwa nyumba ni kitu unaielewa.
Naam. Kuna hii dhana kwamba na ni wazi kwamba vyuo vya anuai na vyuo vya kiufundi vimetoa angalau nafasi kwa wale wanafunzi ambao hawangeweza kujiunga katika vyuo vikuu kuweza kupata angalau masomo na kuweza kujimudu katika maisha yao.
Ndio.
Lakini utakuta wengine wanawadhalilisha wanafunzi ama vyuo kama hivi, vyuo vya kiufundi na kadhalika, kwamba mtu akasema wanaotoka pale angalau si watu ambao wamehitimu vizuri. Kila mara hata waajiri wengine katika kampuni kubwa na kadhalika wanaona kwamba pengine masomo yao Si ya hali ya juu ikilinganishwa na mwanafunzi ambaye amepitia masomo katika chuo kikuu. Nafikiri fafanua hiyo
Okay, shida kubwa ni kuwa kuna ile stigma. Hata yule mwanafunzi amepata alama hata kama ni alama ya D minus, bado
kutoka shule ya upili
anataka kujiunga na chuo kikuu, akaanza kusoma certificate, aende diploma, kisha aende degree.
halafu degree baadaye,
Ni kwa nini? Sababu ya ile stigma. Ukienda Technical Training Institute ama ukienda polytechnic, uko a lesser person, we unaonekana ni kama bado haujafika ile kiwango.
Ama ukitoka pale unafanya kazi za sulubu.
Ndio, pia sisi wazazi ungetaka ukisimama kama unaongea na marafiki zako, pia unasikia vizuri ukisema mtoto wangu ako university fulani.
Naam.
Lakini ni ngumu sana upate mzazi anataka kusema mwanafunzi anasoma labda chuo cha kiufundi cha NIBS Technical College.
Chuo cha kiufundi.
Lakini ukiangalia tukija sasa kwa kama Federation of Kenya Employers na hata makampuni nyingi wanataka yule mtu watakayepea kazi na kesho yake kama ni hapa Citizen uchukue microphone na unaripoti. Kwa hivyo mwajiri pia ako na needs zake, lakini ukienda pale university unaona university wametilia mkazo sana mambo ya theory. Unachukua kitabu kutoka year 1 mpaka year 4. Ikiwa ni studio kama hii, ni ngumu sana upate universities nyingi zikiwa na studio ambapo wanafunzi wanatembelea kujifunza. Ukienda kama ni somo la hoteli, utapata wanafunzi wa theory, itakuwa ngumu sana kwao kwa universities nyingi kupata wako na kitchen, mahara wanafunzi wataenda kusoma. Kama ni somo la upishi, itakuwa ni ngumu sana kwao. Kwa hivyo siku hizi waajiri sana sana wanaangalia ni nini hiyo unakuja nayo kwa kampuni yangu, na diposa siku hizi unaona ukienda kwa interview, mostly ukitoka theory interview unapelekwa kwa practical. Kama ni studio na hapo ndipo wengi wanafeli.
Na hapo ndio wengi wanafeli.
Ukiwachukua kama ni hapa Citizen, unawapeleka editing suite, unapata wale wamehitimu kutoka chuo kikuu ni ngumu sana watumie zile softwares zinatakikana kutumiwa hapa. Diposa unaona mwishowe wanaenda kuchukua wale wametoka chuo cha anuai, wale wametoka chuo cha kiufundi, sababu wale wamehitimu na wanaelewa ni nini wanaenda kufanya pale.
Zungumzia pia kwamba mara nyingine pia katika vyuo anuai ama vyuo vya kiufundi saa nyingine kutokana na kuwa haviangazii sana nani amepita mtihani shule ya upili ya malaa. Kwa hivyo utakuta kwamba kuna msongamano mkubwa wa wanafunzi wanaotokea sehemu tofauti kuingia katika vyuo vya kiufundi ama vyuo anuai, na mara nyingine pia utakuta kwamba hawana viwango walivyoweka thabiti vya kuweza kusema kwamba walimu lazima wamehitimu kiwango fulani cha elimu ndiposa waje kuwafunza wanafunzi wetu. Kwa hivyo inakuwa kwamba kwanza kuna msongamano, halafu pili pia yale mafunzo yanayotolewa pengine mwanafunzi hapikiki vizuri, hatoki pale akiwa, kama nikitumia neno hilo, ameiva, yuko tayari kabisa.
Ameiva. Nimrod, ile shida ya kama ni wanafunzi kuwa wengi, hiyo shida in fact mahali iko ni university. Sababu ukienda chuo cha kiufundi utapata kama ni workshop kuna namba, ni lazima hiyo namba upunguze mpaka ile kiwango itatoshea pale. Ukienda kama ni university, sababu ni theory class, unapata wanafunzi wanawekwa kwa auditorium wanajaa 200, 250, na itakuwa ngumu sana pale mwalimu kufuatilia. Pia ukienda chuo cha anuai ama pia chuo cha kiufundi utapata tuko na standards zile zimesetiwa na Ministry of Education kupitia TVET. Kama ni mwalimu ni lazima uwe na ile tunaita pedagogy skill. Pedagogy skills ni zile training skills. Kama ukiingia darasa, kama ni kutengeneza kitu tunaita schemes of work, ni lazima utengeneze schemes of work. Ukifunza pale ni lazima uwe na lesson plan, na ukimalizia ni lazima uandike record of work covered. Ikija ni assessment, wale walimu wamepitia chuo cha kufunzwa, mahali wanafunzwa vizuri, kama ikifika ni assessment, kwa assessment ni nini unaangalia? Kwa hivyo kama ni swali, ukienda pale chuo cha anuai ama chuo cha ufundi utapata examination paper kutoka section 1. Kuna vile hizo maswali zinasetiwa ili utest knowledge, utest understanding na pia utest application. Hii ni ngumu sana kuipata pale university. Kwa hivyo hata kama watu labda wanasema, ukiangalia wale walimu wako pale chuo cha ufundi ama chuo cha anuai hawajahitimu, ni lazima hao walimu wawe labda kama unafunza somo la certificate, unafunza kosi la certificate.
Ni lazima uwe umehitimu na diploma ama higher national diploma. Kama wewe unafunza higher national diploma ama diploma, ni lazima uwe na degree, na pia hiyo degree si general degree, ni lazima ile degree yako iwe ni ya walimu.
Naam. Pengine kwa kumalizia tu kabla tuende kwenye taarifa zetu fupi, kabla ya kuwaarifu watazamaji wetu wategemee nini saa 7 mchana, pengine niulize changamoto gani mumehisi wanafunzi wamekuja kwenu, wale washamaliza, washahitimu, wamemaliza? Maana NIBS kama vyuo vingine vya kiufundi na anuai vimekuwa muda mrefu, mumetoa wanafunzi wengi, lakini kuna wengine wamerudi wakawaambia kule nje tunatatizika kupata hii na hii na hii kutokana na kwamba masomo pengine hayakwenda hivi ama hatukufundishwa nini. Changamoto ambazo mmeweza kuzishuhudia kwa wanafunzi ambao wamehitimu ni kama zipi?
Ile shida kubwa naweza sema ni serikali ni lazima waangalie ile curriculum tunatumia pale, sababu saa zingine ile curriculum ilitengenezwa 1990, ilitengenezwa, kunazo zingine tunatumia zilitengenezwa.
Kwani hamtumii mtaala wenu wenyewe?
Hapana, hapana.
Mnatumia za serikali?
Kama ni lazima uwe umesajiliwa na TVET, na kama umesajiliwa na TVET ni lazima ufanye mtihani ya Kenya National Examinations Council ama bodi lingine lolote ambalo limerejistiwa hapa Kenya. Kama ikifika ni Institute of Commercial Management, ofisi zao ziko pale ng'ambo, lakini ni lazima wawe wamekuwa registered hapa Kenya.
Naam.
Kwa mfano ukichukua hiyo syllabus ya KICD kama ni engineering, utapata kuna mambo tunafunza ambayo yamepitwa na wakati. Kwa hivyo wao wanafunzi wakienda industry, unapata labda zile challenges industry ina face today, utapata zile skills wanafunzi wako nazo labda ziko na utofauti kidogo, na hapa ndipo wanarudi wanasema, ai, hata igali nimehitimu na diploma, naona pale nikienda kufanya kazi kuna tofauti vile nilifunzwa na requirements za mwajiri.
Tofauti. Zinazohitaji.
Hiyo ndio shida.
Naam, Mwalimu Alan Njenga, asante sana. Tutarejea na mazungumzo zaidi baada ya taarifa zetu pamoja na wanafunzi ambao wako pembeni tu tutakuwa tunajiunga nao, lakini kwa hivi sasa tunakwenda mapumzikoni kidogo tu.
Shukrani.
Tutakaporejea taarifu ni yapi tutakuwa tunayatazamia kama taarifa hapa SemaNaCitizen, lakini baadaye bila shaka tutakuwa tunajumuika na wanafunzi kutoka NIBS. Mmoja anasomea somo la mapishi katika masuala ya hotel industry na mmoja ni mhandisi, watakuwa wanatueleza matarajio yao ni yapi baadaye siku za usoni punde tu wanapokamilisha masomo yao. Usiondoke hapo ulipo.